Mdahalo wa kukusanya mawazo ya kisayansi kwa vijana wa vyuo vikuu nchini Tanzania umemalizika. Mdahalo huo ulioandaliwa na shirika la utangazaji la DW na kituo cha television cha ITV umemalizika kwa kutangazwa washindi wa mawazo ya kisayansi ambayo yanaweza kunufaisha jamii ya Tanzania kwa miaka ya kesho. Christina Frederick na Coleman Detembe ni miongoni mwa wanafunzi walioshiriki mdahalo huo ambao mawazo yao yalishinda.
Kazi yangu ilikuwa inahusu kutengeneza gundi ambayo inafanya rangi ziweze kukaa kwenye nguo, si ndio? Kwa sababu tunatumiaga cotton au sisal kutengenezea nguo, lakini cotton na sisal zinakuaga nyeupe au cream. Kwa hiyo ili kufanya nguo yako labda iwe ya blue, iwe ya kijani, inatakiwa tutumie kemikali fulani fulani ambayo ni kama hiyo sodium alginate ambayo nimeipresent leo. Kwa hiyo kwa kifupi hiyo tu ni gundi ambayo inafanya rangi iweze kukaa kwenye nguo.
Project tunayowasilisha ni Kiaro Chair. Hiki ni kiti kwa ajili ya watoto wenye ulemavu wa kupoza ubongo ambacho kinaweza kufanya kazi za vifaa vitatu tofauti. Kina uwezo wa kuwasaidia jamii ya watoto wenye ulemavu kwa kuwa kina uwezo wa kufanya kazi tatu tofauti. Kwa hiyo badala ya kununua vifaa vitatu tofauti kinaweza kufanya kazi moja, na pia kina uwezo wa kuongezeka ukubwa kadri mtumiaji anavyokuwa. Kwa hiyo inaondoa uhitaji wa kununua vifaa viwili au vitatu kila baada kadri mtoto anavyokuwa.
Mdahalo wa kutoa mawazo ya kisayansi ulitokana na kipindi kinachotangazwa na shirika la utangazaji la DW kinachofahamika kama Science Slam, ambacho kimekuwa kikinakiliwa kwa lugha ya Kiswahili na kituo cha televisheni cha ITV cha Tanzania. Kimeweza kutoa athari chanya kwa wanafunzi na vijana wenye mawazo ya kisayansi.
Tunataka kazi za wanasayansi wote wabunifu. Hatukuambia wafanye nini, isipokuwa condition moja, hicho ambacho mnakibuni lazima kiweze kuisaidia jamii yako. Kwa hiyo hizi zote zilizoletwa ni kazi ambazo wameshazifanya muda mrefu. Kwa hiyo wakazituma, zilikuwa 200. Katika 200 tumetoa 150, tukachuja tukapata 8.
DW inaendelea kuwanufaisha vijana wa Kiafrika kupitia vipindi mbalimbali vya kisayansi ambavyo vinalenga kuibua mawazo yao ili kupata kujikwamua na maisha yao ya baadaye. Mmoja wa waandaaji wa mashindano hayo kutoka DW anaeleza namna vipindi vya kisayansi vinavyonufaisha vijana wa Kiafrika kutoka mataifa mbalimbali.
Everybody understands now that there are so many ideas hidden within this society, and the idea of the Science Slam, the Kesho Leo Science Slam, is to bring these ideas forward and just have them, basically give them a stage so they would finally help the country and the society to improve.
Kila mtu anafahamu kuna mawazo mengi ambayo yamejificha katika jamii hii. Lengo hasa la kipindi hichi kuwainua vijana hawa kutoka sehemu moja kuelekea nyingine. Pia inaweza ikasaidia nchi, lakini pia na jamii yenyewe.